Amen, amen. Karibuni sana wapendwa katika kipindi kingine tena cha Bible Study. Karibuni sana. Kama kawaida, vipindi vyetu vya Bible Study vinaletwa na kanisa la Umoja lililopo Dallas, Texas. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupa kibali kingine tena cha kuweza kujifunza neno la Mungu kwa kutumia njia ya mtandao. Vipindi vyetu vya Bible Study vinakuwa hewani kila Alhamis kuanzia saa 1 hadi saa 2 usiku, na Alhamis ya mwisho wa mwezi tunakutana kwa muda wa dakika 90, muda maalum kabisa wa maswali na majibu, nacho kinakuwa kuanzia saa 1 mpaka saa 2:30 usiku kwa muda wa masaa ya Dallas, Texas. Vipindi vyetu vya Bible Study vinaendeshwa kwa lugha ya Kiswahili na vinasikika ulimwenguni kote kwa wale watu wote wanaosikiliza, wanaozungumza lugha ya Kiswahili. Basi leo tuna kipindi kingine, na bila kupoteza muda ningeomba nimkaribishe Brother Jerry Mkoni ili aweze kuingia atupe sheria zetu za vipindi vya Bible Study na ndipo aweze kumkaribisha mwalimu kwa siku ya leo. Karibu sana Brother Jerry.
Amen, amen, amen. Sana sana kwa karibisho dada Priska Mungai Mshana kizungumza live kwa siku leo kutoka pale Dallas, Texas. Na karibuni wote ambao tumeweza kuingia kwa wakati katika kipindi chetu hiki cha Bible Study kwa lugha ya Kiswahili kinachowajia kwa hisani ya makanisa ya Umoja, makao yake makuu yakiwa pale Dallas, Texas. Kanisa liko pale ulipo kimtandao. Kwa siku ya leo, matangazo ya awali ulikuwa unajua kwamba unaingia katika kipindi cha somo lile la kifo ambalo lilikuwa fundishwa naye mtumishi wa Mungu Mchungaji Richard Hananja. Pametokea mabadiliko kidogo ya kiufundi ambayo yalikuwa nje ya uwezo wetu. Kipindi hicho kitakuja mwezi ule wa June, lakini kwa hivi sasa utapata somo ambalo umeweza kuliona kwa wale ambao waliangalia katika status zao, ama niseme waliangalia katika group zao za Umoja, ukaona kwamba tangu jana tumewatangaza kwamba tumepata somo ambalo lilikuwa lifundishwa mwezi wa 6, kwani kama wameswap hawa walimu. Hili somo title yake ni Roho ya Uongo, na atakayefundisha hilo somo ni mtumishi wa Mungu Mwinjilisti Gladness Msemo kutoka pale Mwanga, Kilimanjaro, Tanzania. Na namuona kabisa ashaingia katika line, lakini kabla sijamkaribisha, kumbuka basi nafasi yako ya mwisho hii ya kuendelea kuwa shemasi. Tafadhali tuma reminder kwa wale ambao unaofahamu, ukiwataarifu kwamba kipindi chako cha Bible Study ya Kiswahili cha makanisa Umoja kipo hewani. Na kama wale ambao wanasikiliza kipindi hichi baada ya siku ya leo kuwa live, basi kumbuka kusubscribe katika channel yetu ile ya YouTube ya Umoja Church Bible Study, Umoja Church Bible Study. Tafadhali subscribe, na mule utakutana na vipindi vyetu vingi tu ambavyo vimekuwa uploaded, ili uendelee kujifunza zaidi Biblia yako kwa lugha ya Kiswahili. Mtumishi wa Mungu Mwinjilisti Gladness Msemo si mgeni tena katika huduma zetu hizi za Umoja Church. Ni mwalimu ambaye tumeweza kuwa naye kwa muda, na vile vile amekuwa akifundisha mara kadhaa katika kipindi hiki cha Bible Study, na mara nyingi utamsikia katika kipindi chetu kile cha wenzetu wa Prayer Line. Yupo pale Mwanga, Kilimanjaro, Tanzania, akiwa anatumika kama mwinjilisti katika kanisa lile KKT pale Mwanga, na vile vile ni mwalimu wa dini katika mashule kadha wa kadha katika ukanda ule. Tunamshukuru sana Mungu kuweza kumwandaa na kuwa tayari anakuamka alfajiri, ikiwa ni saa 9 alfajiri kule nyumbani East Africa, lakini tunamuona kwamba ameamka na ameshafika, yuko tayari, yuko standby kuingia katika sehemu ya kwanza ya vipande viwili hivi vya Roho ya Uongo. Na kama umeangalia ile file, basi itakuwa inatanguliwa na kile kitabu cha Yohana 8:44. Nitachukua nafasi basi kumkaribisha na ataanza kutufungulia sala ya jioni, na then ataingia moja kwa moja katika kipindi hiki cha sehemu ya kwanza la somo hili geni la Roho ya Uongo. Mtumishi wa Mungu Mwinjilisti Gladness Msemo, karibu tena katika kipindi chako hiki cha Umoja Church Bible Study.
Amen, amen, amen. Nakushukuru sana mtumishi wa Mungu Jerry, lakini niwashukuru watumishi wote pamoja na mbeba maono ambaye tayari nimeshamsikia, lakini namshukuru sana Priska na wengine wote wa dawati la Bible Study. Mungu awabariki sana na Mungu awatunze sana. Naomba niombe. Baba Mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo Mungu aliye hai, ninakushukuru kwa wema wako na kushukuru kwa ajili ya fadhili zako. Asante kwa ajili ya ukuu wako Bwana ambao umetukuka sana. Roho Mtakatifu, ni kipindi kingine cha Bible Study ambacho kimenijia siku ya leo, na kuomba Roho Mtakatifu katika jina la Yesu ukatunze kinywa changu, Katunze haya nitakayofundisha. Wewe ndio ukawe mwalimu mkuu, wewe ndio ukawe kiongozi wangu, katika jina lako takatifu, jina lipitalo majina yote, amen.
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 Basi somo la kwetu kama lilivyoainishwa toka mwanzo kwamba ni roho ya uongo. Nafikiri wakati linaomba lisema roho ya uongo, je, ni dhambi? Tunaomba maandiko. Ni kweli kabisa kwamba kabla sijaanza, roho ya uongo kweli ni dhambi. Tuone kwamba roho ya uongo ni nini. Uongo ni hali ya mtu kusema kinyume na uhalisia wa jambo, au uongo ni mtu kusema maneno kinyume na uhalisia, au uongo ni upotoshaji wa haki na sheria. Naomba nirudie hapo. Uongo ni nini? Uongo ni hali ya mtu kusema kinyume na uhalisia wa jambo. Uongo ni mtu kusema maneno kinyume na uhalisia. Uongo ni upotoshaji wa haki na sheria. Kwa hiyo huwa siku zote uongo ni dhambi. Roho ya uongo inaweza kuleta madhara kwa makundi mbalimbali. Ila leo tutaangalia au tutaongelea aina tatu, kama tutaweza kuongelea aina tatu au aina mbili. Lakini kundi la kwanza kabisa ambalo linaweza kuleta madhara kabisa ni kundi ambalo ni kundi la kikuhani, kundi la watumishi wa Mungu. Na kundi la pili, kundi la washarika. Kundi la tatu, wanasiasa, watawala wa nchi. Kama tukiweza kwenda na haya makundi matatu leo, tutamshukuru Mungu. Lakini ngoja tuanze na kuhani pamoja na washirika, kwa sababu hawa sisi ndio tuliobeba kusudi kubwa la Mungu. Kusudi kubwa la Mungu, hata kama kuna watawala, lakini kwenye ulimwengu wa roho watawala siku zote ni watu ambao wanamjua Mungu, watu waliokoka, watu wanaomtumikia Mungu. Hili ndio kundi la kwanza ambalo tutaanza nalo. Hebu tuone kwamba makuhani na washirika huwa wakoje hapa katika kumtumikia Mungu au katika hii roho ya uongo inayosema, je, roho ya uongo ni dhambi? Hawa ndio ambao wenye hatari kubwa katika makundi mengine yote. Makuhani wamebeba imani kubwa. Ninapoongelea makuhani naongelea kwamba ni watu wote ambao wanamjua Mungu. Yaani wewe ambao unajua wewe ni mchungaji, unajua wewe ni mwinjilisti, wewe ni nabii, wewe ni mtume, wewe ni mwalimu. Hapa naongelea watu wote, lakini napoongelea washirika, pale washirika wale wote ambao tunaelewa shirika ni watu aina gani. Sasa washirika wako aina mbili, kuna washirika waliookoka na kuna washirika ambao hawajaokoka, lakini hao wote wanamtumikia Mungu, hao wote wanamhitaji Mungu. Lakini pia kuna nje ya washirika ambao inawezekana ikawa ni si dhehebu lako au si dini yako, lakini wanamwamini Mungu kwa kupitia wewe ambaye ni taa. Siku zote mtu ambaye anakuwa ni kiongozi wa dini anakuwa ni taa, anakuwa ni mwanga. Kwa hiyo kuna watu waliokoka. Kwa hiyo hivyo hivyo, kwa hiyo ile roho ya uongo inapowaingilia makuhani, wanaweza wakapoteza washirika au wale watu wanaowaamini wengi zaidi, kwa sababu imani zao hujengwa na makuhani wao. Kwa hiyo madhara yake huwa ni makubwa. Tuone pale kuna Hosea 10:4 na kuna Hosea 13. Brother Jimmy, naomba unisomee.
Amen, amen. Mstari wa kwanza umesemaje nini dada? Hosea 10:4.
Na mwingine Hosea 10:13.
Okay. Nitasoma katika jina la Bwana. Hosea 10:4. Unena maneno yasiyo na maana, huapa kwa uongo, wafanyapo agano, basi ndipo hukumu huchipuka kama mbaruti katika matuta ya shamba.
Amen. Tunapoona hapa Hosea hapa anatuambia habari ya agano. Mtu yote anayekaa madhabahuni ana agano na Mungu. Mtu yote anayemtumikia Mungu ana agano na Mungu. Kwa hiyo unaposema maneno ya uongo, madhara huwa yanatokea makubwa sana. Naomba tusogee pale kwenye 13, 10:13.
Hosea 10 mstari wa 13, nitasoma katika jina la Bwana.
Mmelima dhuluma, mmevuna uovu, mmekula matunda ya uongo, kwa maana ulitumaini njia yako na wingi wa mashujaa wako. Amen.
Amen. Umevuna, anatuambia umevuna. Neno kuvuna, anasema uongo ni mbegu iliyo, hiyo ni mbegu. Hivyo unaposema uongo unapanda mbegu. Wewe ambaye ni mtumishi wa Mungu unapanda mbegu ambayo unakuja kuvuna madhara. Unaona hapa Hosea anavyotuambia. Kaka, naomba urudie tena huu mstari.
Mstari wa 13, Hosea 13:4-13. Mmelima dhuluma, mmevuna uovu, mmekula matunda ya uongo, kwa maana uliitumainia njia yako na wingi wa mashujaa wako.
Okay, ndio hapo nilipata tafuta kwamba unatumainia njia zako mwenyewe. Kwa hiyo unavuna uongo. Unapokuwa aidha umekaa madhabahuni, hupaswi mtumishi wa Mungu kuwa unasikiliza uongo. Sasa kuna tabia ambayo huwa watu tunapokuwa kwamba sisi ni vioo, huwa tunapenda kusikiliza kuliko kusikiliza ile sauti ya Mungu inasemaje. Sauti ya Mungu huwa inaongea na watumishi wengi na huwa inaongea hata na waumini wengi, lakini kuna tabia ambayo inazuka kwamba ukiwa kama kiongozi au ukiwa kama kuhani, ukiwa nabii, ukiwa mchungaji, ukiwa ni mwinjilisti, ukiwa ni mtumishi wa Mungu aina yote ile, haupaswi kusikiliza uongo. Uongo unazaa. Uongo ni mbegu, ni mbegu. Nimesema kwamba uongo ni mbegu. Kwa hiyo ukiwa unampandia, unaweza ukampandia mchungaji wako mbegu mbaya. Kwa hiyo ile mbegu inakuwa taratibu katika kanisa. Matokeo yake watu wanakosa imani na mchungaji au hata watendakazi wengine. Matokeo yake ile mbegu inapokuwa wakati wa kuzaa, badala ya kuzaa matunda mema inazaa matunda maovu. Kanisa badala ya kuongezeka linaanguka. Watu wanaanza kupungua makanisani kwa sababu mbegu iliyozaliwa ni mbaya. Unaweza ukasema uongo kila mahali, lakini huwezi kusema uongo siku zote. Kumbuka hilo, mtumishi wa Mungu, kwamba unaweza ukasema uongo kila siku, lakini kuna siku hutasema uongo. Kwa nini hutasema uongo? Uongo huwa una nguvu sana kwa muda mfupi sana. Siku zote uongo una nguvu sana kwa muda mfupi sana. Ndio maana unakuta kwenye serikali panapotokea jambo lolote, wanaweka ile tume ya uchunguzi kwamba ni nini kimetokea, hili jambo limetokeaje. Linapokuta ile jambo la uchunguzi linafanyika, lile jambo unakuta huwa linafanyiwa kazi. Lakini sasa huku kwa Mungu hakuko hivyo. Kwa Mungu utasema uongo, utasema uongo. Kama hutahutubia ule uongo, matokeo yake ni kufa. Kwa sababu aidha unawafifisha wachungaji, wewe msharika, au wewe kiongozi, wewe kuhani, unawafifisha washarika wako kwa kutumia maneno ya uongo, maneno ya kuhukumu, maneno ambayo umefanya kusikia pasipo kujua kwamba hili ulilolisikia ukalitendea kazi, je, ni kweli? Maneno ya kuambiwa. Hebu tumuone Wafalme wa Kwanza 13:11. Tuone kwamba hao makuhani walibeba imani kubwa, lakini hebu tusome pale tumuone huyu nabii kitu alichokuwa amekifanya.
Wafalme wa Kwanza mlango wa 13.
10.
Okay, nitasoma katika jina la kwanza. Wafalme wa Kwanza mlango wa 13 mstari wa 11. Basi nabii mmoja mzee alikuwa akikaa katika Bethel, na wanawe wakamwendea wakamwambia kila neno alilotenda yule mtu wa Mungu siku ile katika Betheli, na maneno aliyoambiwa mfalme hayo hayo walimwambia baba yao. Amen.
Amen. Sasa hapa tunaona kwamba kuna hapa tunaona kwamba makuhani wamebeba imani kubwa ya washarika. Hii ni habari inazungumzwa na nabii mmoja. Mungu anamwambia nabii mzee ambaye ni nabii wa uongo. Nimetumia mfano, natumia mfano wa manabii kwa sababu wote watu wote humu ndani ni manabii. Na wafanyakazi wote humu ndani, wote sisi ni manabii ambao tuko madhabahuni. Kwa hiyo tunaposoma hii habari ya huyu nabii mzee, utaona jinsi Alivyopotosha manabii ile kweli ya Mungu mpaka akapelekea nabii wa kweli akafa kifo cha roho, kifo cha kiroho na cha kimwili kwa pamoja. Kwa hiyo unapo unasema uongo, roho inakufuatilia, ile roho ya uwaji inakufuatilia, unakufa kabisa. Kuna watu ambao wamekufa. Kumkumbuka yule nabii mzee yule alikufa kwa sababu alituma kitu ambacho sicho. Alienda kusema unabii ambao ulipotosha. Kwa hiyo akaja, matokeo yake tunaona huyu nabii alikuja. Ukisoma hizi habari vizuri utakuta huyu nabii alikufa. Kwa hiyo tunaweza kusema kuwa dhambi ya uongo inaweza kuleta mauti ya kimwili na ikaleta mauti ya kiroho, ya kiroho kabisa, na matokeo yake ukafa. Kwa ukisoma Agano la Kale, manabii wengi walikufa, au watumishi wa Mungu, makuhani wengi walikufa, watu waliokuwa wanasema uongo. Lakini pia ukirudi kwenye agano hili la agano ambalo agano jipya, watu wamekufa, wako wengi. Tutaona kule tunavyozidi kuendelea kusoma. Tunaweza kusema kuwa dhambi ya uongo inaweza kuleta mauti ya kiroho na vile vile ya kimwili, hasa pale tunapokuwa sisi ni makuhani, tunaoaminika na watu, mwinjilisti, mtume, nafikiri nimeshaandika mtendakazi, maana roho ya uongo inaangamiza, inafifisha kanisa kwa sababu imebeba imani kubwa, inafifisha. Kwa hiyo roho ya uongo inakuwa ni mbaya, ni mbaya, inaleta mafarakano kwenye uongozi, inaleta mafarakano kanisani, inaleta mafarakano kwa washirika. Wanaweza kutumia roho ya uongo kuhamisha washirika watoke upande huu na kwenda upande mwingine. Kwa hiyo roho ya uongo inaweza kusababisha madhara makubwa katika kanisa na kufanya Roho Mtakatifu akose nafasi ya kuhudumia kanisa la Bwana. Na hii mara nyingi ni watu wa madhabahuni. Sisi hapa unapaswa kuwa makini sana kuliko vitu vyote. Uongo unaweza kusababisha vifo vingi. Naomba tusome Warumi 1:25.
Amen. Tunasoma Warumi 1 mstari wa 25. Warumi 1 mstari wa 25. Soma katika jina la Bwana.
Amen.
Kwa maana walibadili kweli ya Mungu kwa uongo, wakakisujudia kiumbe na kukiabudu badala ya Muumba anayehimidiwa milele. Amen. Amen.
Ni kweli unaweza ukasujudia kiumbe, yaani ukamsujudia mwanadamu ukasahau ile kweli iliyowekwa na Mungu. Aidha kwenye mahubiri mtu akaja anatoa unabii wake, ukaamini kabisa kwamba huu unabii uliotolewa ni ukweli. Hapana, si unabii. Mtu akaja akasema neno lolote kwamba nimeambiwa na Mungu, nimeambiwa na Mungu. Sikiliza kuhani, Mungu anasema akina fulani hawa waombaji huku kanisani, hawa watu si watu sahihi. Lakini wewe uko kama kuhani ukamsikiliza yule mtu mmoja, kiumbe kimoja tu, kikakuharibia kanisa zima. Siku zote tunasema kwamba mwalimu ni mtu wa kusubiri. Jibu linakuwa inasema, tunasema kwamba jibu zuri kwenye kazi ya Mungu tunasema na mwalimu ni kusubiri, na ni neno zuri sana kusubiri. Habari ya mwalimu, mwalimu ni majibu mazuri sana. Kwa hiyo mwalimu huwa siku zote anasubiri, anasubiri. Kwa hiyo unapaswa unapoona watu wanaweza kubadili uongo wakiwa madhabahuni, wanapotosha kweli ya Mungu. Mtu akikuita muongo ana maana amekuita shetani. Kwa hiyo usikubali kuitwa muongo. Ukasikia mtu anakunyoshea kidole kwamba mtumishi wa Mungu wewe ni muongo, ingia kwenye magoti haraka sana, tubu, kwa sababu mtu anapokuita muongo amekufananisha na shetani. Tusome Nahumu 3:1.
Nahumu 3:1. Nahumu 3 mstari wa kuna mwendo wa Roma tena. Nahumu mlango wa 3 mstari wa kwanza.
Kwa
Nitasema katika jina la Bwana. Ole wake mji wa damu, umejaa mambo ya uongo na unyang'anyi, mateka hayaondoki. Nitarudia. Ole wake mji wa damu, Mambo ya uongo na unyang'anyi, mateka hayaondoki. Amen.
Amen. Washarika wanapovamiwa na roho ya uongo huleta mafarakano ndani ya kanisa. Kwa hiyo husababisha kanisa kudumaa na kutokuendelea, na hali hii husababisha hali ya kiroho kushuka na kukosa ujasiri wa kuhudumia au wa kushuhudia habari njema za Roho Mtakatifu. Mafarakano yanaleta damu kanisani, yanaleta maneno ambayo si mazuri. Kwa hiyo kukosa mwelekeo bora wa kumtumikia Mungu, Mungu wao, yani washarika huwa wanakosa. Uongo ukienea kwa kanisa, watu huacha kupokea kutoka kwenye madhabahu au kupokea kile kitu ambacho wanapewa na kiongozi wao au kiongozi yule wa ibada. Wanakuwa na makundi fulani, wanakuwa na makundi fulani, yale makundi fulani wanawaaminisha watu wengine, wanapoaminisha watu wengine. Lakini uongo huwa mara nyingi ni wa mtu mmoja. Mara nyingi huwa uongo unaletoka na mtu mmoja tu. Tukumbuke hili, mtu mmoja tu anaweza kaleta uongo wa ajabu sana, Na kiongozi yule ambaye ni kuhani wa ibada, kama asipokuwa makini kwenye neno la uongo, nakwambia kanisa linapotoka, linaharibika lote. Ndio mnakuta wengine mnajitenga kanisani, wengine wanajiita ni watu gani, wengine wanajiita ni watu gani. Hivyo kiongozi asipokuwa makini katika kanisa na washarika wake, kanisa huwa linaanguka. Mwisho wa siku kanisa linaharibika. Kwa hiyo unapokuwa mwongo ndani yako, unaweza kuangusha hata familia yako, biashara yako, kazi yako, huduma yako ulionayo, sababu watu wengi wana huduma uliopewa na Mungu. Hujaja huku duniani bure. Hakuna mtu asiyepewa huduma na Mungu. Hakuna mtu aliyeletwa huku duniani bure. Kila mtu ana cha kwake. Sasa kama kila mtu ana cha kwake, jitunze sana kwenye eneo hili. Na huwa uongo unarithi. Sasa hii tutaiona kwenye kipengele cha pili kwamba dhambi ya uongo huwa inarithi kivipi. Kuna watu wanazaliwa na roho ya uongo. Sasa hii inakuwa mara nyingi ni wale watu wakati wa kuwafungua watu ndio tunakuwa tukiwafanyia delivery, ndio tunakutana na hivi vitu. Dhambi ya uongo ina madhara hadi kwa watoto na huwa inarithi. Kwa sababu kama umezaliwa na uongo, kama walikuwa tu ni waongo, lazima na wewe ukizaliwa unakuwa katika ile hali ya uongo. Naomba tusome Zaburi ya 5 mstari ule wa 6.
Zaburi ya 5 mstari wa 6. Zaburi ya 5 mstari wa 6, nitasoma kwa jina la Bwana. Utawaharibu wasemao uongo, Bwana humzira muuaji ni mwenye hila. Amen.
Hapa nafikiri tumeingia kwenye hukumu, kwamba hukumu ya uongo ni sawa na muuaji mwenye hila na hao wote Mungu anasema hata waacha au atawazira. Yaani Mungu huwa anawaachaga hawa watu. Kumbuka Mungu akikuzira wewe ni sasa na umeenda jehanamu. Yaani wewe ni mtu wa jehanamu siku zote. Unaweza ukaona kwamba kwa hali ya kawaida uongo unaweza kuonekana ni jambo dogo sana, lakini una madhara makubwa mno kwa mshirika na mshirika, mchungaji na mchungaji, kiongozi na kiongozi, mtendakazi na mtendakazi. Huwa siku zote hivi vitu, mshirika, mchungaji, huwa vitu vinadumaza kazi za kanisa, vinadumaza kazi za kiroho, vinadumaza kazi za Mungu, haziendi mbele. Uongo ni dhambi, uongo ni dhambi, uongo ni dhambi. Kwa hiyo uongo unapoingia kwa washirika, hali ya kiroho inakuwa duni sana, na watu hawa huwa siku zote wanakuwa na kikundi, alafu huwa hawakubali kubadilishwa. Sasa unakuta kuna makanisa baadhi huwa wanabadilisha wachungaji. Kuna sheria kwamba akishakaa miaka miwili basi anabadilishwa, akishakaa miaka miwili sehemu fulani basi anabadilishwa, wakiona ile hali inazidi kudumaa, na pengine mpaka watu wanarushiana maneno. Yako makanisa yanarushiana maneno kabisa kwamba wanawapiga kelele kabisa, hatumtaki mchungaji, baada ya kuona ile hali imekuwa mbaya. Na hii swala la kusema hatumtaki mchungaji fulani pia ni dhambi, kwa sababu mchungaji siku zote ni mpakwa mafuta wa Mungu. Sasa pale wale washarika wanakuwa wanaposema hatumtaki mchungaji fulani, tayari ile inaumba kwamba hamumtaki mtumishi wa Mungu. Mtumishi wa Mungu anapokuwa na ubaya wake, adhabu yake huwa siku zote inatoka kwa Mungu.
hasa wachungaji. Adhabu yake haupaswi kusema kwamba hatumtaki. Unachopaswa ni kuingia kwenye maombi, kumwambia Mungu, mbadilishe huyu mchungaji. Labda ameingiwa na roho hiyo ya uongo, ameingiwa na roho fulani, ameingiwa na roho hii. Mungu naomba umuondoe katika eneo hilo, lakini si kunyosha mikono. Au wengine wanasusa kabisa ibada. Tushaona mahali pengine wanasusa kabisa ibada, wanauliza kabisa ni mchungaji gani leo yuko, anasusa kabisa ibada, haendi. Ni ile sasa hapo unakuta ile kanisa limeshaanza kuleta tafarukani huko kwa makanisa, yani hayana sasa hayakai vizuri. Kwa watu wanaanza kumkataa yule mchungaji, wanaanza sasa. Hapa hii ni washarika. Washarika, roho ya uongo inapoingia kanisani, kuna wale ambao watasimama katika kweli, kuna ambao watasimama katika hiyo roho ya ambao wanataka, hawataki kubadilishwa, wanachokitaka ni hicho hicho. Wakisema hatumtaki mchungaji huyu, basi kanisa zima liseme ndio, hatumtaki. Sasa hizi zote zinakuwa ni roho za uongo. Mara nyingi muongo huwa hana haki. Tusome Timotheo wa kwanza 1:10.
Kitabu cha Timotheo mlango wa kwanza, Timotheo wa kwanza mlango wa kwanza mstari wa 10. Tasoma katika jina la Bwana. Na wazinifu na wafiraji na waibao watu na waongo na wapao kwa uongo, na likiwapo neno lolote linginelo lisilopatana mafundisho yenye uzima. Amen.
Tunaona hapo ameenda zaidi, lakini hawa wote yani zizi lao ni moja, hawa watu wote hawa. Hapo tumeongeza nani zaidi, lakini hapa kwenye kipengele cha uongo unaona jinsi Roho Mtakatifu anavyotuambia katika Agano Jipya, hawa watu waongo. Si vizuri kusema uongo. Uongo ni dhambi, uongo ni dhambi. Na uongo nimekuja kugundua una maandiko mengi, ila sasa kuna yale ya kujifunza, kuna yale ya tahadhari, kuna yale ya kuonywa, kuna yale ya kuulizwa. Yaani yana maandiko mengi kwenye Agano la Kale, yana maandiko mengi kwenye Agano Jipya, mengi sana, kiasi kwamba tukisema yote tuyapitie, kwa kweli utajigundua kwamba dhambi ya uongo inaua. Naomba tusome Zefania 3:13. Zefania 3:13.
Soma kitabu cha Zefania mlango wa 3 mstari wa 13. Zefania mlango wa 3 mstari wa 13. Nasoma katika jina la Bwana. Mabaki ya Israeli hawatatenda uovu, wala kusema uongo, wala ulimi wa hadaa hautaonekana kinywani mwao. Kwa maana watakula na kulala, wala hapana mtu atakayewaogofya, wala hapana mtu atakayewaogofya.
Amen. Hapa tuna
Amen.
Amen. Hapa tunaona kwamba sisi tuliookoka, sisi ni wana wa Israeli kwa imani, sisi ni wana wa Israeli. Kwa hiyo kama sisi ni wana wa Israeli, tunatembea na imani hiyo, washarika hatupaswi kusema uongo, hatupaswi kuchonganisha, tunapaswa kusema kweli, Hatupaswi na kitu kama hukijui ni bora kunyamaza, bora unyamaze. Na hata kama unakijua, inawezekana hukijui kwa undani, ni bora kunyamaza, kwa sababu umeshaokoka. Na mtu yote aliyeokoka ni kioo, ni mwanga. Muda unaenda. Naomba Waefeso 4:25.
Waefeso 4,
25.
naomba urudie tena. Okay. Waefeso 4 mstari wa
5.
25.
Yeah.
Basi uvueni uongo mkaseme kweli, kila mtu na jirani yake, kwa maana tu viungo, kila mmoja kiungo cha wenzake. Amen.
Basi ngoja nimalizie hapo leo kwamba tuvue uongo na kila mmoja akawe ni kiungo cha mwenzake. Uongo ni kitu kibaya sana. Mungu anatuagiza tuache uongo. Tukuja kuona ni jinsi gani watu walikufa kwenye Agano la Kale, tukuja kuona ni jinsi gani Agano Jipya watu walikufa. Lakini Agano Jipya iko wazi. Nafikiri tukienda pale kwenye Matendo ya Mitume 5 pale, tutaona jinsi gani yule Anania alivyosema uongo. Anasema Anania pale alisema uongo pale kwenye Matendo ya Mitume 5, nafikiri kwenye 31 kitu kama hicho.
Pale Anania alisema uongo pale. Aliposema uongo, kilichotokea ni alikufa, na alikufa. Na kwenye Agano la Kale tunamuona kuna yule nabii muongo alitumwa na Mungu akaenda kusema uongo, akasikiliza manabii wenzake kwamba hapana, sio hivyo, fanya hivi. Alikufa, aliliwa na simba. Kwa hiyo kwenye Agano la Kale waliosema uongo walikufa kabisa. Kwenye Agano Jipya pia walikufa. Nafikiri itakuwa kwenye Matendo ya Mitume, Matendo ya Mitume pale 5 mstari wa 3 na wa 4. Matendo ya Mitume, nisomee Matendo ya Mitume 5:3 hadi 4. Tunaona zile habari za Anania.
Nasoma katika jina la Bwana kitabu cha Matendo mlango wa 5 mstari wa 3 na wa 4. Petro akasema, Anania, kwa nini shetani amekujaza moyo wako kumwambia uongo Roho Mtakatifu na kuzuia kwa siri sehemu ya thamani ya kiwanja? Kilipokuwa kwako kuwa mali yako, na kilipokuwa kimekwisha kuuzwa thamani yake haikuwa katika uwezo wako. Ilikuwaje hata ukaweka neno hili moyoni wako, hukumwambia uongo mwanadamu, bali Mungu? Amen.
Yeah. Kumwambia uongo mwanadamu, bali umemwambia Mungu. Kwa hiyo hapa tumeona hizi aina mbili, watumishi wa Mungu na makuhani. Tabia ya uongo ni mbaya, kwa sababu tunaposema uongo, tuchukulie mfano wa Anania, mali ilikuwa ni ya kwake na alimwahidi Mungu kwamba atatoa sehemu, vitu vyote vilikuwa kwenye mikono yake, kila kitu kilikuwa ni cha kwake. Alikuwa na sababu ya kufika pale na kusema uongo, alafu ile roho ikaambukiza mpaka kwa mke wake. Sasa je, watoto? Alikuwa na sababu ya kusema uongo pale? Yaani ilikuwa ni kweli kwamba fungu langu hili hapa nalileta mbele zako Bwana. Sasa yeye alisema uongo. Kwa hiyo uongo ni dhambi. Tunaona kabisa kwamba Anania hapa alikufa kabisa, alikufa kabisa, na wengine waliliwa na simba. Kwa hiyo hatupaswi kusema uongo, kwa sababu tunamweleza Roho Mtakatifu. Kwa hiyo tambua uongo ni dhambi. Nimesema ziko aina nyingi, ziko aina nyingi sana za uongo kwenye ukienda madarasani, ukienda walimu, ukienda wapi, lakini hizi leo nimeongelea swala la sisi wenyewe, makuhani, tumeongelea washarika, tuache tabia ya uongo, watumishi kwa watumishi, kupeleka mtumishi unatoka unapeleka neno la uongo kwa kiongozi, kiongozi wako unapeleka uongo kwamba kina fulani wameenda hivi, wakati ni uongo. Wanapofika kwenye huduma wanaongea hivi. Chunguza lile jambo kwanza, ukiwa kama kuhani, lichunguze. Hata ni watoto wako huko nyumbani, chunguza. Na hii inakuwaga nyingi, kwa sababu unakuta hata watoto wale wanaolelewa, unakuta mtu labda bahati mbaya mama amekufa, baba kaoa mke mwingine, unakuta yule mtoto wa kambo anateseka kwa ajili ya maneno ya nyumbani. Uongo unaletwa, uongo unaletwa, uongo kwamba dada alinichapa, dada alinifanya, dada alikuwa hivi, kumbe inakuwa ni uongo. Kwa hiyo uongo ni dhambi, na uongo nimesema unarithi. Tutaona kwenye kurithi madhara yake hapo, na tutaona maandiko kwamba unarithije uongo, unaambukizaje, unazaaje uongo. Uongo unazaliwa, mtu anazaliwa. Bwana asifiwe sana. Naomba tuombe. Baba, asante kwa ajili ya muda huu, asante kwa ajili ya kipindi hiki, asante kwa ajili ya majira haya. Ninakushukuru Roho Mtakatifu, neema yako ni kubwa na utukufu wako ni mkubwa. Tunapokwenda kwenye majadiliano, Roho Mtakatifu, naomba kubariki kipindi kinachoendelea katika jina lako takatifu, na tuseme amen. Karibu mtumishi wa Mungu Jerry.
Amen, amen, amen. Asante sana mtumishi wa Mungu Mwinjilist Gladness Msemo kutoka pale Mwanga, Kilimanjaro, Tanzania, kwa kutuanzia vizuri kabisa sehemu ya kwanza ya somo letu hili la roho ya uongo. Utaona jinsi gani vitu viwili. Cha kwanza, kumbe somo ni kubwa sana ambalo lilikuwa limeombwa mwezi Novemba mwaka jana, tulifundisha mwaka huu, na utaona jinsi gani ambavyo Mungu aliweza kumwandaa vizuri kabisa mtumishi wetu ambaye ametufundisha somo hili kwa siku ya leo, na tutakuwa naye tena of course wiki ya pili, next week katika sehemu ya pili ya somo hili. Kwa kweli tumeweza kujifunza mengi mengi sana, na amejiandaa vizuri, ametupa foundation nzuri ya mistari mingi ya Biblia, na limesoma vizuri kabisa na kakaangu Brother Jimmy akiwa pale Kentucky. Naam, Sasa tunaingia katika sehemu ya maswali na majibu ama majadiliano kama alivyosema mtumishi. Laini zetu wote zipo katika mute. Tafadhali bonyeza alama nyota nambari 6 mara moja tu, yani *6, utakuwa hewani. Jitambulishe japo kwa jina la kwanza na pale ulipo, and then utakuwa hewani. Tunaamini kabisa kwamba unaweza kuuliza swali lako ndani ya dakika 2. Atakayejibu kama atakuwa ni mwalimu ama mtumishi mwingine yeyote ama wote yoyote katika laini ya zaidi ya 60 ambazo zinazoenda katika line, tunaweza tukashambulia swali hilo. Basi utafanya vile vile, utabonyeza alama nyota nambari 6, utakuwa hewani. Zoezi hilo limeanza, karibuni. Ruksa kuwa wa kwanza.
Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe.
Aha. Amen, amen. Nimezisikia tatu. Nimemsikia dada Josephine, nimekusikia mtumishi wa Mungu mchungaji Elisa, na kutambua kakangu Lugome pale Washington State. Nitakuja katika utaratibu huo. Kwanza Houston, dada Josephine, karibu.
Ya, asante sana, asante mwalimu uliyotufundisha kwa kweli, kwa hili somo, kwa kweli ni somo ambalo nyeti sana. Yaani nashukuru sana. Sasa mimi swali langu nilikuwa nauliza tofauti kati ya uongo na umbea ni nini? Na maswali mawili. Uongo na umbea ni nini? Yaani umbea na uongo tofauti ni nini? Na je, baba yetu wa imani kabisa tunayemjua ni Ibrahim. Ni tunaangalia kabisa sisi wote tunajiunganisha na Ibrahim kwa njia ya imani. Hata kuna kipindi umesema sisi wote tunajiunganisha pia ni Waisraeli kwa njia ya imani. Yeye alivyosema uongo wakati uongo ni dhambi, pale imekaaje? Kwamba kuna muda tunatakiwa tuwe tunaongea uongo ili maisha yaende, au inakuwaje? Sababu yeye tuliona kabisa alisema uongo pale aliposema mkeo yule ni dada yake na nini, na ikarudi hata kwa mwanae pia akasema uongo. Je, tunaruhusiwa kusema uongo katika mazingira fulani au ni kwake tu, sisi bado haturuhusiwi? Asante, ndio maswali yangu hayo, asante.
Amen, amen, amen. Asante sana kwa maswali yako mazuri dangu Josephine. Na wewe ibaki nawe kabla sijakaribisha wengine. Swali sehemu ya kwanza umesema tofauti kati ya uongo na umbea. Labda nianze na wewe.
Yeah.
Umbea kwa maana ya kwamba umezungumza kile ambacho hujazungumza, ama ni haukuwa katika nafasi ya kuzungumza, ama umbea kwa sababu unachokisema si kweli.
Yaani tofauti ile kwamba mtu anaenda anasema kitu kumbe ni cha uongo. At the same time mtu amesikia anaenda anasema pia kitu, tofauti nini?
Aha.
Yaani mimi mtu amesikia Romans anaenda nani, ambayo yote hiyo ni katika uharibifu wa mwili wa Kristo, anaenda kuongea, umemsikia kaka, umemwona umesikia nani kaka Jeli ana hiki na hiki na hiki, naye pia amekisikia tu wala hana uhakika. Na mwingine anaongea tu uongo, yaani anajisemea tu uongo kama alivyosema Anania, alikuwa anajua kabisa pale ni uongo, anajua kabisa ndani nafsi yake. Sasa tofauti kati ya umbea, yaani habari umezisikia zina uhakika, mtu anaendelea nani na uongo kama uongo, yaani tofauti yake ni nini? Yaani kuoanisha kwa point kwamba huu ni uongo, huu ni umbea.
Amen. Tutaanza na hilo and then tutakuja katika ule mfano wako wa pili ya pale baba wa imani ambapo alizungumza kile ambacho tunasema ni uongo, na utakujua kama ni dhambi katika muda ule ama sila. Naam, kabla sijamkaribisha mwalimu, kama kawaida yetu tunaanza na yeyote ambaye katika line. Kama nilivyosema kuna line zaidi ya 60 kwenye line hapa kwenye kipindi. Utabonyeza alama ya nyota nambari 6. Hebu tuanze hilo. Kuna tofauti kati ya umbea na uongo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen, amen. Fortis L kutoka pale Seattle, karibu.
Yeah, mi nataka ni jibu hilo swali kwa mtazamo wangu, labda kibinadamu na kisheria pia. Kuna utofauti mkubwa sana kati ya umbea na uongo. Umbea ni pale mtu ambapo anachukua, yani anaona kitu au anasikia kitu na kwenda kukizungumza si katika uhalisia. Maana yake anaweza akabadilisha maneno yale, huo sasa ni uongo. Anaweza yani akasikia hiki akaenda kuzungumza tofauti, sawa. Na tunapozungumzia kwamba umbea ni aina fulani ya wivu, sawa, ni aina fulani ya mtu anakuwa na huruka fulani, kwa sababu moja kwamba let's say mimi nimemuona Jerry ana kitu fulani au ana mali fulani, umeona. Sasa kile kitu mimi kinani dukuduku, yani kinakuwa kinanisukuma sukuma, yani mle ndani kwamba kwa nini mtu ana kitu, unaona, kwa nini ana hiki, kwa nini ana hiki, unaona. Toka pale sasa hujui ile mali kama ni yake au sio yake.
Hata kama ni yake, utatoka pale, bwana, umeona Jeli ana bonge la mjumba, sio anapata wapi zile za kujenga nyumba kubwa kama ile? Au da, huyu mtu siku hizi anabadilisha nguo, kila siku anabadilisha nguo, sijui anapata wapi, mbona maisha yake yamebadilika. Huo sasa ni umbea. Ni kweli kabisa kwamba yule mtu anabadilisha nguo, ni kweli kabisa yule mtu anacho kile kitu, lakini hujui vile vitu anavipataje. Sasa wewe unaamua tu kwenda, it's like una exaggerate issue, unaenda kuizungumzia issue kwa mtazamo tofauti, si kwa kumsifia wala si kwa kumaanisha kwamba anachofanya ni kizuri watu wengine wakiiga. Ule sasa ni umbea. Tunapoenda uongo, let's say unafika unasema, bwana fulani kanunua gari, nimemwona leo na gari mpya. Ile gari mpya, zile pesa amechukua za sadaka. Si mtumishi yule, mtumishi hizi hela hana uwezo wa kununua hizi gari. Hii amechukua ile hela ya sadaka, ameamua kununua gari. Ule sasa ni uongo, kwa sababu hujui hizo, yani huyu kanunua ile mali, kanunua yeye, sio wewe hujui kabisa ile mali amenunuaje, amepataje, hujui kabisa. Unakwenda kuzusha kwamba ameiba sadaka. Unaweza mtu ukazusha kwamba huyu mtu ni mwizi wakati hajawahi kuiba. Ule sasa ni uongo.
Amen.
Au tunafika sehemu tunasema mchungaji Mangesho hajui kuhubiri, wakati akihubiri kila mtu anamsikia na anamuelewa. Sawa? Ni mtumishi mzuri, anajua kuhubiri, anajua kudadavua mada. Sawa? Lakini mtu mwingine kwa sababu tu hampendi Mangesho anaweza akatoka hapa akaenda kusema yani yule bwana akihubiri yani hajui kabisa kuhubiri, yani hata watu hawampendi, watu hawamtaki. Unaona, huo sasa ni uongo. Mtu tu mwenyewe umetengeneza ile, kwa sababu hujui kama watu yani unajua kabisa kwamba watu wanampenda, watu wanamsikiliza. Wewe unatoka pale unaenda kumsimulia mtu mwingine kwamba huyu mtu hapendwi, hasikilizi. Kwa hiyo ukiangalia hizo kuna utofauti kati ya huyu anazungumza umbea, anakwenda tu ana publish kitu wakati hajui, na huyu hapa anakibadilisha kitu kwenye ukweli anaopeleka kwenye uongo.
Amen.
It's like kuna neno moja la Kiingereza wanasema kwamba the truth always can be humiliated, can be objected, can be oppressed, but sooner or later will revenge. Kwa mtu unaweza ukaongopa, ukatengeneza uongo, ukafanya hiki, ukabadilisha, ukabadilisha, lakini mwisho wa siku utakuja ule yani ni kama vile something on the darkness will come on the light. Bwana Yesu asifiwe sana. Lile la mwisho sasa naomba nimalizie na ile swali lake la pili.
Amen, amen, amen. Amen.
Swali lake la pili,
Aha, na hapo naomba nikubane kidogo ili umalize ndani ya dakika 3 nipate nafasi ya watu wengine. Samahani.
okay, sawa. Ya, sasa lile swali lingine la pili ni kwamba je, kusema uongo ni sahihi? Kuna kitu kinaitwa making a lie in good faith. Making a lie in good faith. Sasa making a lie in good faith, hiyo unasema uongo kwa ajili ya kuepusha jambo, kwa ajili ya kusaidia. Hiyo hata kwenye sheria inaruhusiwa, kwa sababu unaona huyu mtu anataka kuchinjwa, sawa? The only way kumwokoa huyu mtu asife ni wewe kusema uongo. You'll have to, itabidi useme uongo, lakini in good faith. Hiyo hata mbele ya Mungu, Mungu anaona. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen, amen, amen. Asante sana kakangu Faustus kwa kutuanzia vizuri kabisa. Na nitajikita katika hii sehemu ya pili kwa ambao wanakuja kuendeleza katika mdahalo hapa, ile sehemu ambayo toa mfano kama sema kaka Faustus katika mfano wake na mda wangu Josephine katika kuuliza ile swali. Tunafahamu ile mtumishi ambaye alidanganya mkeo akamwita dada. Je, hiyo ni sawa, ni dhambi ama sio dhambi? Tubaki katika ile hili la uongo na umbea. Najua watani zangu kutoka pale Mbeya hawalipendi sana hili neno. Ni Wachaga mnaitwa Uchaga, sisi umbea, inawahi kule mwisho. Kwa tuiache kwa sasa hivi. Hebu tukae katika ile sehemu ya pili. Je, Circumstantial lie ni dhambi ama sio dhambi? Tuendelee hapo. Alama ya nyota nambari 6. Kwenye Biblia kuna mtu alidanganya na Mungu akawezesha.
Na Yesu asifiwe.
Amen, amen. Karibu, nafikiri dada Messi huyo kwa dakika 3.
Amina, amina. Ukisoma katika Biblia ukiangalia kweli alikuwa ni dada yake, nafikiri alikuwa ni binamu yake. Kwa ukweli kabisa alikuwa dada yake, lakini wakati ule walikuwa wanaweza kuoana. Na kama kaka aliyetoka kusema kwamba sometimes unadanganya ili kuepusha kitu. Unajua kuna ule uongo ambao unamharibia mtu, ule uongo ambao unamzima mtu, unamuua mtu, lakini kuna ule uongo ambaye unasaidia mtu. Sina uhakika kwamba ni sawa. Mimi ninavyojua kwamba Mungu wetu hachunguziki wala elezeki. Kwa hiyo tunaweza sisi binadamu tukaenda tukasema ni sawa, like you say kwamba it's a face lie, whatever tutakavyoita mbele za Mungu, sijui itakuwaje. Lakini kumbuka, ukisema uongo wa namna hiyo ni unasaidia. Unajua kuna ule uongo unaumiza, unamshusha mtu chini, unamfanya mtu kwamba anadharaulika kama walivyomsingizia Yesu. Kuna uongo wa namna hiyo, alafu kuna uongo ambao umdharaulishi mtu bali unamsaidia. Kwa hiyo hapo naweza kusema kwamba kuna huo wa kusaidia, lakini atakaye jaji na kuamua ni Mungu, kuona kwamba huu uongo, je, ulikuwa ni sawa au uongo haukuwa sawa. Sisi tunaweza kusema tu kwa akili zetu kama wanadamu, na kweli utaona roho haikushtaki kwa sababu ulisema uongo kwa kutaka kumsaidia mtu, si kutaka kumuumiza. Na kuna ule uongo wa kusema kwa sababu unamuumiza mtu. Kwa hiyo kwa hilo aliyosema, alikuwa kweli ni dada yake, alikuwa ni binamu yake nafikiri, lakini pamoja na hapo alimuoa, alikuwa ni mke wake. Kwa hiyo ilikwenda kote kote. Ukisema alikuwa ni dada yake, yes, alikuwa dada yake. Alikuwa ni mke wake, yes, alikuwa mke wake. Alidanganya kwa sababu alitaka kuokoa kitu kwa uzuri, sio kwa kutaka kumwangusha au kumharibia. Amen.
Amen. Sasa napiga amen, amen. Nafikiri mtumishi Mangesho kama nimesikia vizuri. Nimesikia vizuri?
Yes.
Yes, karibu.
Yeah, as a matter of fact, swali langu ilikuwa ni hilo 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 ya kwamba kwa mfano let's say, in fact nilikuwa nimepanga kumtolea mfano dada Gloria Shaw, mtumishi wa Bwana, mwalimu wetu.
Aha.
Kwa mfano let's say kuna watu wabaya wanamtafuta, alafu let's say mimi nimehappen, niko Dar es Salaam, labda amekuja kunisalimia, alafu let's say watu wakawa wanatafuta, let's say, na mimi nafahamu kabisa kwamba these people they wanataka kumuumiza, wakaja kugonga kwenye mlango wangu wakasema hivi, dada Gloria Shaw amepita hapa, tunamtafuta hivi, nataka tu samahani dada Gloria Shaw, ni mfano tu, nataka tukuumize. Je, would it be okay for me kusema kwamba no, hayuko katika nyumba, chekini nyumba nyingine? Ndipo hapo naona mtumishi wa Mungu ajaribu kujibu pale mwanzoni kwamba uongo in good faith. Dada Mercy pia amegusia kidogo, lakini let me add on that very same point. Tuseme mtoto wako wa kuzaa au ndugu yako wa karibu sana, let's say ameiba, amefanya ovu fulani, let's say akawa anatafuta, lakini akasema man, huyu ni mtoto wangu, siwezi nikamtoa mhenge, unaona bwana. Je, will it be, nadhani wengi pia tunaweza tuka identify with that situation. Je, naweza nikasema kwamba man, ili kumprotect at that moment, kusema kwamba kweli amefanya maovu, lakini nasema tu kwa sababu ni rafiki yangu wa karibu, ndugu yangu wa karibu, is it okay kumcover mtu kwa namna hiyo? Kwa sababu labda hiyo connection, sasa mke wako, mume wako, nazungumzia mtu wa karibu ambaye unasema da, hapa nikimsema hapa nitampoteza kwa miaka 20 ijayo. Kwa hiyo that was my follow up question, na nashukuru sana.
Amen. Sana sana kwa hilo. Sasa nisafiri mpaka pale Mwanga, Kilimanjaro, Tanzania kwa sababu ya muda. Mwinjilisti mwalimu wa siku ya leo Gladness Msemo, hawa Wakristo katika kipindi kwa siku ya leo wanaweka ruma kwamba bwana kuna uongo ambao si dhambi. Somo lako ni roho ya uongo. Hebu tumalizie hili. Circumstance fulani, ruksa kudanganya.
Yaani kwa mujibu wa maandiko, nimesema maandiko, hili somo nilipana sana. Kwa mujibu wa maandiko, uongo ni dhambi.
Yaani hata hao waliotumia kwamba kipindi kile walikuwa wanasema Ibrahimu, tunaona kina Ibrahimu walikuja kulipa, hiyo ilikuwa ni uongo, ilikuja kuja kwa mwanae, naye pia alikuja kusema uongo. Unaona Mungu huwa anawaacha watu wanapita kwenye mateso mengi sana unaposema uongo. Na Biblia inatuambia kwenye Agano Jipya, anasema kweli itatuweka huru. Alafu kuna watu wengine niongezee, wanasemaga uongo mtakatifu. Hamnaga uongo mtakatifu. Mungu achanganywi na uongo hata siku moja. Uongo unasimama kama uongo. Maandiko ni mengi sana Jerry, nikikupa maandiko hapa ni mengi. Nimefanya kuchambua jana. Maandiko ni mengi ya uongo. Unakufa, mtu anayesema uongo anakufa. Mimi nasimama hapo.
Amen. Na sehemu ya pili alichomeka hapo mtumishi wa Mungu Mchungaji Mangesho katika ule mfano wake. Again, kuna mtu uko katika speakerphone na kitu kingine, asante kwa kumute. Alizungumza ile scenario ya either mtu unayemfahamu unajaribisha kumwepusha ama ni mwanandugu unajaribisha kuepusha kile swala. Katika scenario kama hizo ambazo at the end of the day let's say umesave maisha ya mtu. Ametoa mfano wa mtumishi pale Arusha kwamba watu hayuko, kwamba watu wanapita na mapanga yao wanagonga mlango, bwana yupo huku, akaona nje niseme hayupo, hajapita hapa. Katika kile ule uongo ama ile kauli ambayo si kweli, tuite hivyo kwa sasa hivi, imesave maisha yule mtu. Je, bado huyu aliyesave maisha ya mtu ana dhambi?
Nilisema kwamba uongo una nguvu. Kuna mahali kama walikuwa wanasikiliza vizuri, nilisema uongo una nguvu sana, lakini kwa muda mfupi, na nikasema ni kwamba ni muda mfupi sana utasema ule uongo, lakini utakuja kuthibitika. Kwa nini serikali inasema tunaweka tume ya uchunguzi? Watakuja kuweka, utabainika. Sasa unachotakiwa ni ile sema mbegu inazaa. Kwa hiyo unatakiwa sasa, hapo tutaingia kwenye sehemu ya pili kwamba unafanyaje? Kwamba sasa umeshasema uongo unafanyaje? Ni kweli amemuokoa huyo mtumishi, lakini nimeongelea zaidi habari ya madhabahu, habari ya sisi makuhani tunavyoweza kuliangusha kanisa. Je, tunaposema uongo kanisani au tunapokwenda kusingizia, watu wengi wamekutumia leo Jere. Leo mimi ninapokuja kusema Jere jambo la uongo kwa kupitia Mangesho huyo huyo, je, ile roho yako itaendelea kudumu? Kwa sababu sisi ndo tumebeba imani kubwa ya washirika. Wewe ni kiongozi, mimi nakuja kukuchonganisha wewe, nakuja kusema neno la uongo la habari ya Mangesho. Je, hapo kanisa linakuwa alikui?
Amen. Asante katika hilo. Umepozi sehemu nzuri kabisa ambayo inanipa nguvu ya kusafiri mpaka Houston kwanza kumuuliza swali kwa kwanza kwa siku ya leo. Dada yangu Josephine, je, tuko pamoja? Kama unazungumza dada Josephine katika mute *6. Okay, wakati anaangalia simu yake labda miwani imemdondoka. Mchungaji Mangesho ulikuwa na swala la nyongeza pale katika jibu ulilosikia, tuko pamoja?
Yes. Kama kuna mtu akanifungulia mara moja tu kitabu cha Waebrania ule mlango wa 11 mstari wa 31. Kama kuna mtu anaweza akafunga chap chap. Nilikuwa na follow up question hiyo ya kusema uongo ili kutimiza kusudi la Mungu. Nakumbuka yule Rahab, yule kahaba aliyewaficha wale wapelelezi walipokuja kugonga nyumba yake, wakasema kwamba wapo.
Watumishi.
Labda mtu afungue Waebrania 11:31, samahani moja.
11:31.
Yes.
Amen. Ndasoma katika jina la Bwana. Kwa imani Rahabu yule kahaba hakuangamia pamoja na hao walioasi, kwa kuwa aliwakaribisha wale wapelelezi kwa amani.
Ehe. Sasa again unasema
Ni imani.
Amen.
Mtumishi wa Mungu ni imani. Mtumishi wa Mungu. Sawa, hiyo ni imani. Yaani aliwakaribisha ndani, hakuongea uongo.
yes, lakini walipokuwa wanakuja kutafuta wale wapelelezi, I'll have to find that scripture. Kama sijakosea, nadhani waligonga, inaweza kama ninakosea hadithi hapa, lakini ukiangalia kile kitabu cha Joshua, ya kitabu cha Yoshua, kama mtu anaweza akanisomea ule mlango wa pili mstari wa 4 na wa 6.
Yoshua 2 mstari wa 6,
Wa 4 na wa 6.
wa 4 na wa 6.
Yes.
Yule mwanamke Akatwaa wale watu wawili akawaficha, akasema, naam, wale watu walikuja kwangu, lakini sikujua walikotoka. Mstari wa 6.
Yes.
Lakini yeye alikuwa anawapandisha darini, akawaficha kwa mabua ya kitani alikuwa ameyatandika.
Yeah, hapo hapo. Yes, nashukuru.
Amen.
Kwa tunaona kwamba alipokuja kutafuta pale alisema uongo kwamba hao jamaa hawapo, aliwaficha. Lakini huku tuna kitabu cha Waebrania, Mungu ana commend au anamsifia kwa ule ujasiri aliyofanya kwa kuwaficha. Lakini kuna point hapa ambapo tunaweza tukaendelezea wiki ijayo kwa sababu ya muda. Mtumishi wa Mungu Mwalimu Gladness umegusia kuhusu kwa imani. Kwa hiyo anyway, labda inaweza kawa ni discussion ya kuendelea wiki ijayo kuendelezea hapo. Amen. Mungu awabariki.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen, amen. Nakukaribisha mtumishi wa Mungu Mchungaji Mwakatumbula kwa dakika 2.
Amen. Asante kwa muda huo. Ni kweli kwenye Biblia kuna sehemu nyingi ambapo watumishi walisema uongo na uongo hauruhusiwi hata kidogo, kwa nia njema au kwa nia mbaya. Lakini kulingana na upungufu wa imani, iliruhusiwa. Kuna mapenzi makamilifu ya Mungu na mapenzi yaliyoruhusiwa. Mapenzi makamilifu ya Mungu ni sisi tuseme ukweli. Sasa sisi mfano wetu kamili ni Yesu. Hakuna sehemu ambapo Yesu aliwahi kusema uongo. Hata alipokuwa aenda kuhukumiwa, walipomuuliza maswali akaona nikianza kuelezea hawatanielewa, lakini angeweza kusema uongo tu, hapana, mimi sikusema hivyo, mimi sio Mungu. Lakini akaona siwezi kusema uongo, ni heri niende kuuawa. Tunaona kina Petro na watu mbalimbali. Kwa maana hiyo, enzi hizo, hata habari ya Samueli anaenda kumpaka mafuta Daudi, anasema uongo, naenda kuandaa ndama na anaambiwa. Lakini kwa sababu Samueli alikuwa na hofu ya kuuawa, alikuwa hana imani ya kutosha. Ukimwona baba yetu wa imani Ibrahimu, alikuwa hana imani ya kwamba Yesu Mungu aweza kumuokoa. Lakini yule mwanamke alivyoenda kwa yule mfalme, Mungu mwenyewe akamwambia yule mfalme, muache huyu mwanamke, akamtoka kwenye ndoto. Hivi kumbe Mungu akaweza kumuokoa. Sema Abrahamu alikosa imani. Kwa watu ambao wana imani, hata kama hiyo ni kifo, Danieli alisema niko tayari kwenda kwenye moto kuliko kuuawa. Kwa hiyo imani yako ndio inakusababisha. Kwa hiyo watu wengi ambao wanasema situational ni kwa sababu ya kukosa imani, lakini Mungu anaweza kufanya lolote. Haturuhusiwi kusema uongo katika mazingira yoyote yale, lakini kwa sababu ya upungufu wetu wa imani muda mwingine, na Mungu anakuwa, kwa sababu tumeokolewa kwa neema, lakini kiukweli uongo wote ule hauruhusiwi. Amen.
Amen.
Bwana Yesu,
Sana sana katika hilo umetuweka pazuri kabisa, na najua kwamba bado tunajaribisha kuingia katika mdahalo, lakini tunajaribisha kuheshimu muda. Nitafanya exception ya mwisho kabisa. Kaka, karibu tukaenda dakika 2.
Bwana asifiwe.
Amen, amen. Ngoja sauti kidogo, jina la kwanza na pale ulipo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen, amen, amen. Karibu, jina la kwanza na pale ulipo. Karibu, endelea. Line yako bado iko active. Unasikika, karibu. Amen. Basi inawezekana line yake imepata hitilafu. Basi kwa sababu ya muda nitaweka nukta kwa siku ya leo. Nikimshukuru kwanza mtumishi wa Mungu Mwinjilisti Gladness Msemo kwa kutuanzia vizuri kabisa katika sehemu ya kwanza ya kipindi chetu hiki ambacho kweli kimeweza kuleta mdahalo mzuri kabisa. Kabla sijashukuru wale ambao walipata nafasi ya kushiriki kwa siku ya leo, naomba nimkaribishe kwa mara ya kwanza siku ya leo mtumishi wa Mungu mchungaji kiongozi wa makanisa ya Umoja Reverend Dr. Absalom Nasua. Atatoa nasaha zake kipindi cha siku ya leo, atatuongoza katika declaration yetu ya mwezi huu wa 4 na atatuisha kipindi kwa sala ya jioni. Reverend Dr. Absalom Nasua.
Amen. Basi nichukue nafasi hii kumshukuru sana Mungu kwanza kwa ajili ya dawati zima la Bible Study chini ya Priska Mungai Mshana, wewe Brother Jerry, Sister Hilda and Brother Jim kwa kazi kubwa na nzuri mnayoifanya katika ufalme wa Mungu. Mungu awabariki sana.
Amen.
Amen, amen, amen.
Amen. Amen. Amen.
Pili, nimshukuru sana sana Mungu kwa ajili ya mwinjilisti Gladness Msemo kwa hatua ya kwanza hii ya fundisho kubwa na muhimu, na kama ambavyo tumeanza kuliona lina maswali mengi ambayo yamekuwa yakijitokeza, na hilo ni jambo zuri tunapojifunza mafundisho mbalimbali katika madhabahu hii. Kwa hiyo Mungu akubariki sana sana mwinjilisti kwa kazi kubwa nzuri uliyofanya ya kuleta fundisho hili muhimu katika mwili wa Kristo.
Amen, amen, amen. Asante sana mchungaji wangu. Mungu akubariki sana.
Amen, asante sana. Na jambo la tatu, tutakwenda kwenye declaration yetu ya leo. Kama mnavyojua, tuko kwenye mwezi wa 4 na declaration yetu ni kuharibu madhabahu zote za kishetani zinazozuia kazi ya Mungu isiendelee katika nchi ya Marekani na katika state uliopo. Lakini kwa wewe ambao uko taifa lolote lile, basi utakwenda kuharibu madhabahu zote za kishetani zinazozuia kazi ya Mungu isiendelee katika eneo ulilopo. Kwa tutakwenda kwa dakika moja kwenye declaration, alafu baada ya hapo nitatoa baraka za mwisho. Twendeni, bonyeza *6, alafu tusikie sauti za kila mmoja wetu. Baba na Mungu wa utukufu, katika jina la Yesu, umesema wawili au watatu wakipatana kwa jambo lolote watakaloomba, Baba umeahidi
Mtakatifu, mtakatifu, wewe ni Mungu uliye yote katika yote na ndani ya yote, e Bwana.
majira na wakati.
Tunakuja mbele zako Baba kwa mapatano tuliyopatana katika declaration ya mwezi huu, e Bwana, tukikataa na kuvunja kila madhabahu za kishetani katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai.
Tunapatana kwa pamoja ya kwamba madhabahu zote za kishetani zinazozuia kazi yako songe mbele katika nchi
Bwana, tunaenda kuita ule moto ambayo Eliya aliuita ukalamba madhabahu ya wale wachawi wa bahari katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai.
Bwana, tena tunazibomoa
Na Mungu tunakuita e Bwana, ukalambe madhabahu zote ambazo si za kimungu katika jina la Yesu, ili ukajulikane ya kuwa wewe ni Mungu kama Eliya alivyosema, na ijulikane leo Mungu tunayemwabudu kwa utukufu wa jina lako e Bwana, kwa kuwa ni Mungu mwaminifu na ni Mungu unaweza.
lango mbalimbali tunapita teka keti tatu Yesu
Mungu tenda jambo, tenda Mungu kwa utukufu wa jina lako, kwa kuwa ni Mungu ambaye Bwana unapenda kazi yako iweze kusonga mbele e Bwana, maana unasema kilicho dhaifu kitaingia.
kwamba mara katika kubomoa zote katika jina la
Na Mungu, madhabahu hizi za giza zinadhaufisha kazi yako e Bwana. Watu wanakosa kuimani, watu wanakuwa wanakwenda huku na huku, upepo unawapeperusha, wajui pa kwenda. Mungu, tunakataa hizo madhabahu mbaya katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai.
kazi yako sasa itapenya katika
Tunakuomba Mungu wa rehema, ukathibitike, ukajulikane leo Mungu tunayekuabudu, Mungu tunayekutukuza, na madhabahu yako peke yako ndio itakaosimama kwa utukufu wa jina lako.
mkono na Yesu. Mungu anaomba na
Haleluya, asante Yesu.
Amen, amen. Basi Mungu tunayemtumikia kwa nguvu, upendo na uaminifu, yeye ambaye ahadi zake ni kweli naamini siku zote, awalinde, awatunze na awafanikishe katika kila tendo jema, katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
Amen. Amen. Amen.
Amen, amen, amen. Asante sana mchungaji kiongozi wa makanisa ya Umoja Reverend Dr. Absalom Nasua kwa nasaha zako kwa kutuongoza katika declaration yetu ya outreach kwa mwezi huu wa 4 na kutuahirisha kipindi kwa sala ya jioni. Basi kwa niaba ya dawati zima la Umoja Bible Study, napenda kuwashukuru wote ambao tumeweza kuwa pamoja mwanzo mpaka mwisho katika sehemu ya kwanza ya kipindi hiki, somo la roho ya uongo, ama kama uongo ni dhambi, jinsi ambavyo tulikuwa tumeandika roho ya uongo. Kipekee mtumishi wa Mungu mwinjilisti Gladness Msemo kwa kuweza kuamka alfajiri mapema saa 9 alfajiri kwa nyumbani South Africa, akiwa pale Mwanga Kilimanjaro, kutufundisha katika sehemu ya kwanza. Tuamini Mungu tuko pamoja nawe tena wiki ijayo katika sehemu ya pili. Kipekee ni washukuru ambao walipata nafasi ya kuweza kuchangia ama kuuliza maswali kwa siku ya leo, dadangu Josephine kutoka pale Umoja wa Houston, kaka yangu Faustus kutoka pale Seattle, dada Messi wa Connecticut, mchungaji Mangesho wa Oklahoma, mchungaji Mwakatumbula wa Dallas, pamoja na mtumishi wa Mungu Gladness Msemo mwenyewe. Na vile vile wale naona watumishi ambao walipata nafasi ya kuingia kwa siku ya leo, nimeshawataja wawili hapo. Mchungaji Mwakatumbula nimekutaja, lakini namuona dada yangu Olivia Andrew kutoka pale New Jersey, mwalimu huyu, mchungaji Lilian Joseph wa Houston na kuona mamangu Elizabeth Okoth kutoka pale Dallas, Minister Jessica na kuona vile vile na mchungaji Mwasa Mbungu kutoka kule Portland kama nakumbuka vizuri. Naam. Kuisha kipindi hiki ni mwezi wa vipindi vingine vinavyowajia kuhusiana na makanisa ya Umoja. Tutakuwa tena hewani Mungu akipenda wiki ijayo katika sehemu ya pili ya kipindi hiki. Itakuwa ni tarehe 18 kwa huku Marekani, tarehe 19 East Africa. Kumbuka basi kipindi hiki utakipata kopi yake katika channel yetu ile ya Umoja Church Bible Study. Unavyopata kule, tafadhali peperusha kwa wengine ili wengi zaidi tupate nafasi ya kujifunza. Prayer itakuwa hewani kama kawaida saa 12 za asubuhi kwa saa za pale Texas katika namba yetu ile ya Prayer Line. Kwa niaba ya wenzangu wote wa dawati hili la Umoja Bible Study, dada Priska Mungai Mshana, dada Hilda Byabato Kari pamoja na brother Jimmy Msemo, naitwa Jerry Mkonyi. Tunatakia wote amani ya Bwana. Tukutane tena katika vipindi vyetu vijavyo. Amen.